Amen. Bwana asifiwe tena siku ya leo ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na Mungu akubariki na Mungu akuinue popote pale ulipo unanisikia, na ninakuombea mema, Bwana akuinue kwa viwango vya ajabu sana. Bado ninaendelea na somo la utoaji na utakatifu, lakini leo tunatamani kuangalia kipengele kinachosema komboa wakati. Kukomboa wakati. Nitaanza moja kwa moja katika kitabu cha Yeremia 31 na mstari ule wa 21. Biblia inasema, weka alama na barabara, weka vibao vya kukuelekeza, zingatia vyema njia kuu, barabara ile unayoipita, rudi e Bikira Israeli, rudi kwenye miji yako. Ukisoma vizuri kwenye Biblia yako ya Kiswahili kizuri, nasema jiwekee alama ya njia. Jiwekee alama ya njia. Kwanza kabisa ni muhimu kujua kwamba uhai tulio nao tumepewa kwa hesabu, na usije ukaishi kabla haujautumia vizuri. Uhai ulio nao umepewa kwa mahesabu, usije ukaishi kabla hujautumia vizuri. Na watu wengi leo hawakumbuki kurudi kule walikotokea ili kutengeneza walipoharibu, ila wanaacha na kuendelea mbele wakidhani salama, kumbe ndio uharibifu unakuja. Na Biblia inasema jitengenezee alama ya njia, jiwekee alama. Unapoweka alama ya njia ni rahisi kukusaidia pale unapokuwa umekwama kurudi tena na kutengeneza, maana iko alama. Na hata kwenye barabara zetu naona ziko alama zinaonesha hapa ni mahali pa kuvuka, mbele hapa kuna tuta, mbele hapa kuna matuta, kuna alama kadha wa kadha zinazoonyesha kwamba hapa kuna hiki na hapa kuna hiki. Na Biblia inatuambia jiwekee alama ya njia. Ni muhimu kujua. Ni muhimu kujua kwamba Mungu alikuumba kwa mahesabu na ni lazima uishi kwa mahesabu. Na hata muda uko ndani ya mahesabu. Muda na wakati na majira viko ndani ya mahesabu. Kwa tunaposema kuishi kwa kukomboa wakati, manake uishi kwa kukomboa muda, uishi kwa kukomboa nyakati, maana anasema zamani hizi ni za uovu. Unajua masikini ana muda ila pesa hana. Unaona utofauti? Masikini huwa anaweza akawa na muda lakini pesa akawa hana. Lakini pia masikini anaweza akawa hana muda lakini na pesa pia akawa hana. Lakini tajiri pesa anayo ila muda hana. Kwa nini? Kwa sababu ana mipango mingi ambayo inauzidi muda ambao anao. Kwa nini? Ni tajiri, ana pesa lakini muda wake ni mchache. Kwa hiyo muda mwingi anakimbizana na mambo ili kutimiza ndoto, wakati maskini anakimbizana na kwenda kwenye vibanda vya movie ili aweke season aende nyumbani akaangalie. Masikini anakazana atafute fedha akachange kwenye shughuli. Lakini tajiri ana muda mwingi wa kutafuta fedha na mipango yake ni mikubwa kuliko miaka zaidi ya 700. Huyo ndio tajiri. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako, lazima kuna vitu muhimu vya kujiuliza. Cha kwanza, nifanye nini? Na cha pili, nifanye wapi? Na cha tatu, nifanye lini? Na cha nne, nifanye namna gani? Na cha tano, ni kwa nini nifanye?
Ukiweka wazo lako ukaongeza na vitendo, unapata mafanikio. Ni vizuri ukachukia sana kuwa ombaomba kwenye maisha ya kwako. Kuwa ombaomba kunatokana na wewe kuto kujipanga vizuri na kupangilia muda wako vizuri na kuto kutambua kwamba umeumbwa kwa mahesabu. Jifunze kujitoa. Jifunze kukataa kuwa chini. Tamani sana kuwa juu. Kataa kuwa mkia. Tamani kuwa kichwa. Anza kukiri juu ya kile unachokitaka kwenye maisha yako. Jifunze kwa walio juu, waliokuzidi. Acha kabisa kudharau watu, na Mungu atakuinua na Mungu atakufanikisha. Lakini kama ukikubali na kutii, Mungu anasema utakula mema ya nchi. Utakula mema ya nchi. Kwa hiyo kuishi kwa mahesabu, kilichofanya watu wengi wasiishi kwa mahesabu ni kwa sababu pengine walitoka kwa Mungu, wakapoteza ile mamlaka na nguvu, wakajikuta wanajihesabia haki, wanajiuliza wafanye nini ili kutengeneza na Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3 nasema, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe yale mambo yaliyokufa. Kwa hiyo kwa mwanadamu yako mambo yaliyokufa, yako mambo yaliyokufa hayawezi kuinuka tena. Ni watu wamebaki tu kukaa kwenye mabaraza yenye mzaa, wamekosa neno la Mungu, hawataki kujikana. Kuna vitu ukiamua kuviacha, Mungu atakuinua ili uishi kwenye mahesabu ya Mungu, ili ukae kwenye hesabu ya Mungu, ili wewe ufanikiwe. Ni muhimu kukomboa wakati, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Watu wengi wamekuwa wanakimbia kimbia kama vipofu, hawaelewi wafanye nini, hawaelewi waende wapi, hawaelewi kwa nini wafanye hicho wanachotakiwa kufanya. Watu wamekuwa hawaelewi. Dunia imejaa msiba, dunia imejaa kilio, watu wamekuwa maskini wa kutupwa, watu wamebakia kuwa kama ombaomba. Kwa nini? Kwa sababu wameipoteza ile hesabu ambayo Mungu anatamani waiishi. Wameipoteza, wamekuwa wanakimbia kimbia kama vipofu. Hawataki tena kusikia habari za Mungu. Hawataki tena kutembea na Mungu. Lakini kama ukikubali na kutii, Biblia inasema utakula mema ya nchi, bali ukikataa na kuasi utaangamia kwa upanga. Na huo ndio ukweli wa Mungu. Ishi kwa kuukomboa wakati. Ishi kwa kujitoa ndani ya wakati. Ukiweza kuishi kwa kukomboa wakati, utaona vile ambavyo Mungu atakufanyia kwenye maisha yako. Utabaki ukishangaa, utabaki ukishuhudia matendo ya Mungu kwenye maisha yako. Ziko sababu ambazo ziliwafanya watu wakose baraka, mambo ambayo yaliharibu kusudi la Mungu kwa watu. Jambo la kwanza ni watu walivunja agano.
Na agano ni nini? Agano ni ahadi ya uhakika au patano na makubaliano ambayo lazima yatimie. Agano ni neno la Mungu. Baraka zetu zimefungwa ndani ya agano. Hawa watu walifanya agano na miungu, wakajikuta wamekosa baraka za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya lile agano walilofanya na miungu. Kwa hiyo hawakulitunza, wakalivunja lile agano la Mungu na wakakaa na agano ambalo wamefanya na miungu, na hata walipookoka hawakulivunja. Ukisoma kitabu kile cha Malaki sura ya 2 mstari ule wa 4, Biblia inasema, nanyi mtajua ya kuwa nimewapelekea onyo hili ili kwamba agano langu na Lawi lipate kuendelea, asema Bwana Mwenyezi mwenye nguvu zote. Mtajua kwamba agano hili nimelifanya na mtumishi wangu, nimelifanya na mtumishi wangu, nimelifanya na Lawi. Kwa hiyo inatuonyesha kabisa hawakuheshimu agano. Lakini namba 2, hawakumheshimu Mungu kwa sadaka zao au kwa mali zao. Hawakumheshimu Mungu kwa sadaka zao. Kilichofanya waondoke kwenye agano, wajikute kwamba wanapiga mark time, wanapoteza muda, hakuna kwenda mbele, hakuna kuendelea mbele, ni kwa sababu hawakumheshimu Mungu kwa mali zao. Na jana nilikwambia kama hujampa Mungu kutawala mali yako, manake Mungu hajatawala moyo wako. Kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 11, Biblia inasema, muheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojaa hadi kufurika, viriba vyako vitafurika kwa mvinyo mpya. Mwanangu, usidharau marudio ya Bwana na usichukie kukaripiwa naye. Muheshimu Bwana kwa mali yako. Tumesema namba 1, walivunja agano. Kilichofanya wakose baraka, walivunja agano. Lakini namba 2, hawakumheshimu Mungu kwa sadaka zao. Na hicho kitabu cha Mithali inasema muheshimu Bwana kwa mali zako. Mali ni kitu ulicho nacho. Malimbuko ni kitu cha kwanza katika vyote ambavyo Mungu amekupa. Ndio maana sehemu nyingine anasema nitazilaani baraka zenu. Yaani baraka zile zitageuka na kuwa laana. Kwa nini? Kwa sababu haumheshimu Mungu kwa mali yako. Lakini namba 3, kutoa sadaka vilema, kitu kilicho na mapungufu. Watu walimkadiria Mungu katika kumtolea, kama ambavyo leo watu wanaingia kanisani na tunapohamasisha katika kutoa, watu wanamkadiria Mungu. Na kwa sababu wanamkadiria Mungu, na Mungu hawezi kufanya jambo kwa sababu na yeye atawakadiria kama wanavyomkadiria. Anasema mwana humheshimu baba yake, naye mtumishi humheshimu bwana wake. Kama mimi ni baba, iko wapi heshima ninayostahili? Kama mimi ni bwana, iko wapi heshima ninayostahili? Asema Bwana mwenye nguvu zote. Ni ninyi enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Lakini mnaniuliza, tumelidharau jina lako kwa namna gani? Mnatoa sadaka chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, lakini ninyi mnauliza, tumekutia unajisi kwa namna gani? Kwa kusema kuwa meza ya Bwana ni ya kudharauliwa.
Meza ya Bwana ni ya kudharauliwa. Ukisoma mpaka 14 pale utaona maelekezo mazuri. Kwa hiyo hawa watu walitoa sadaka zilizopungufu, walimpimia Mungu. Lakini tano, walitoa zaka pungufu. Nne, walitoa zaka pungufu. Namba 4, sorry, walitoa zaka pungufu. Namba 4, walitoa zaka pungufu. Na tunaposema zaka ni moja ya sadaka kati ya zile sadaka tano za madhabahu, ambayo namba 1 ni fungu la 10 ambalo ni zaka. Fungu la 10 kazi yake ni kufungua madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo nenda uendako, ili dirisha la mbinguni lifunguke na Mungu akumwagie baraka, inahitaji uwe mwaminifu katika kutoa fungu la 10. Lakini sadaka ya aina ya pili ni malimbuko. Malimbuko ni sadaka yako ya kile kitu cha kwanza. Kama ni mshahara, basi ule wa kwanza unampa Mungu. Kazi yake limbuko ni kumheshimu Mungu, kuonesha heshima kwa Mungu. Alafu namba 3, shukrani. Shukrani kazi yake ni kuthibitisha kile ulichokiomba kwa Mungu. Inaleta madhihirisho, inathibitisha kile ulichokiomba kwa Mungu. Na namba 4 ni dhabihu. Dhabihu kazi yake ni kulinda, ulinzi. Ulinzi. Na namba 5 ni sadaka ya upendo, au wengi wanaita sadaka ya hiari, sadaka ya kuonesha kiwango unachompenda Mungu. Kwa sababu hiyo hiyo hazina ya mtu ilipo ndipo roho yake itakapokuwepo. Ndio Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo roho yake itakapokuwepo. Hazina ya mtu ilipo ndipo roho yake itakapokuwepo. Kwa hiyo popote ambapo unaona mtu anaweka hazina yake, manake roho yake iko hapo, mawazo yake yako hapo, kila kitu chake amewekeza hapo. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema mko chini ya laana ninyi taifa lote, kwa sababu mnaniibia mimi. Leteni zaka kamili ghalani. Mko chini ya laana kwa sababu mnaniibia mimi. Ndio nilichokuwa ninatamani ni kuonesha. Kwa hiyo tulikuwa najaribu kuchambua pale waliposema walitoa zaka pungufu. Hiyo ilikuwa ni namba 4. Namba 5, walimwibia Mungu kwa kutokutoa. Walimwibia Mungu. Tunarudi pale pale kwenye sadaka pungufu, na wakaficha zingine kwa ajili ya faida yao wenyewe. Kumbe wanaficha laana na kifo. Wakafikiri ni wajanja, kumbe wanajifichia laana na kifo. Matokeo yake kila wanachofanya kinakufa, kila wanachofanya hakiendi. Kwa nini? Kwa sababu walificha Mungu, walimficha Mungu. Katika Matendo sura ya 5 mstari wa 1 asema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na mkewe Safira waliuza kiwanja. Mkewe akijua kikamilifu, Anania alificha sehemu ya fedha alizopata, akaleta kiasi kilichobaki na kukiweka miguuni pa mitume. Petro akamuuliza Anania, Anania, mbona shetani ameujaza moyo wako ili kumwambia uongo Roho Mtakatifu, ukamficha sehemu ya fedha ulizopata kutokana na uwanja? Je, kabla hujauza hicho kiwanja, si kilikuwa mali yako? Hata baada ya kukiuza fedha ulizopata si zilikuwa kwenye uwezo wako? Kwa nini basi umewaza hila hii moyoni mwako kufanya jambo kama hili? Wewe hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kwa hiyo Anania akajikuta anaingia kwenye laana ya kifo baada ya kuficha mali na kumdanganya Mungu, wakajikuta wamekufa. Hizo ndio sababu hasa zinazofanya watu wakose baraka kwa kuto kukomboa wakati. Ndio sababu zinazofanya tukuone kwamba ulikuwa kwenye laana kwa sababu ulishindwa kukomboa wakati, ukajikuta umekosa laana kwa kutomheshimu Mungu ndani ya nyakati tofauti tofauti. Katika namna hiyo, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Mungu akupe neema. Wacha niombe kwa ajili ya hao wenye mahitaji. Bwana Yesu, ninakubariki kwa ajili ya mwanamke huyu mwenye uhitaji na mwanaume huyu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Wewe ni Mungu ambaye unaweza, unatosha. Wewe ni Mungu unatupenda. Ni Mungu ambaye tunaheshimu neema ambayo umeweka ndani ya watumishi wako. Bwana Yesu, ninakubariki kwa ajili ya baba huyu, ninakubariki kwa ajili ya kijana huyu ambaye anakuheshimu kwa sadaka yake. Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako. Hata sasa ninamkabidhi mikononi mwako, ninamkabidhi mikononi mwako, ninamkabidhi mikononi mwako, ninamkabidhi mikononi mwako. Simama wewe mwenyewe Bwana, tenda mema juu ya maisha yake, tembea juu ya maisha yake, tembea mfalme wa ajabu, tembea mwamba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu nakuhitaji, Roho Mtakatifu ninatamani Bwana, tembea kwa watoto wako, watendee mema katika jina la Yesu Kristo. Huyu aliye mgonjwa ninaamuru uzima sasa hivi, ninaamuru afya sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa mateso kwa mwanamke huyu, nakataa mateso kwa mwanaume huyu, nakataa mateso kwa jina la Yesu. Ninaomba juu ya kazi yake, ninaomba juu ya biashara, ninaomba juu ya ofisi, ninaomba juu ya masomo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote anachokifanya kikafanikiwe, chochote anachokifanya kikafanikiwe. Ninaivunja kila mipaka aliyowekewa katika ulimwengu wa giza katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sasa hivi awe huru, ninaamuru sasa hivi awe huru, ninaamuru sasa hivi awe huru. Ninakata kamba za mauti, ninakata minyororo ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Nami natangaza hata kufa bali ataishi, ili asimulie matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kifo, kifo cha biashara, ninakataa kifo kwenye jambo lolote analoligusa, nakataa kifo kwenye mikono yake. Mikono yake haitakuwa na mauti, miguu yake haitakuwa na mauti. Popote atakapokanyaga patainuka tena. Kama ni kwenye ardhi itapokea rutuba, popote atakapogusa patakuwa na uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninaifuta alama ya kichawi kwenye paji lake la uso, nafuta alama ya giza kwenye paji la uso. Ninaachilia neema ya kimungu, ninaachilia alama ya kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Mungu mwaminifu, ninaomba neema juu ya mtu huyu, ninaomba neema juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema yako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupe neema. Shalom, shalom.